Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo mapema siku ya leo majira ya asubuhi tuliweza kukiona kikosi hiko kiliweza kuondoka katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kwenda katika nchi ya Zambia kwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ukiwa ni mchezo wa marudiano dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrow kutokea katika nchi ya Zambia. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kikosi cha timu ya soka ya Simba kimeweza kuwasili katika uwanja wa Kenneth Kaunda uliopo katika nchi ya Zambia, na kikosi hiko kimeweza kuwasili salama salmini na kikaweza kupokelewa na mashabiki wa Simba ambao walikuwa wa kwanza kufika katika nchi ya Zambia. Simba wanakwenda katika nchi ya Zambia wakiwa wana mtaji wa mabao 3-0 ambayo waliweza kuyapata katika ardhi ya Tanzania. Sasa ni muda wa Simba kwenda kuonyesha kwamba wanahitaji kufika hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. E bwana, kama unaamini Simba watakwenda kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, gonga like kisha tuambie unaifuatilia Simba ukiwa nchi gani, mkoa gani, tuambie katika session ya comment hapo. Kuelekea katika mchezo huu wa marudiano ambao utachezeka siku ya Jumapili, ikiwa siku ya Jumapili ni tarehe 5 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 9 mchana kwa saa za Kizambia, lakini ni saa 10 jioni kwa saa za Kitanzania. Hakika Wazambia wanataka wachezeshe klabu ya soka Simba katika jua kali la Simba wameweza kushtukia mchezo huo. Ndio maana siku ya leo mara baada ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kuwasili katika ardhi ya Zambia, basi kimeweza kufanya mazoezi ya pamoja, na mazoezi yao yamekuwa kwa ajili ya kurefresh mwili na kuchezea mpira ili waweze kuendana na hali ya hewa ya nchini Zambia. Ukiangalia Simba mchezo wa mwisho kucheza katika ligi kuu Tanzania bara waliweza kuondoka na ushindi wa bao 2-1, na mchezo wa mwisho kucheza katika kombe la shirikisho basi waliweza kufanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 3-0, lakini falsafa ya Simba haikuwa nzuri kwa sababu waliweza kucheza sehemu ya uwanja ambao ulikuwa na maji. Kwa hiyo katika nchi ya Zambia kwa sasa hali ni nzuri, hali ni poa, lakini ndio hivyo kikosi cha timu ya soka ya Red Arrow kimeweza kufanya figisu kidogo kurudisha nyuma mchezo huo ukiwa ni majira ya saa 9 kwa saa za Kizambia, lakini ni saa 10 jioni kwa saa za Kitanzania. Kwa hiyo kikosi cha Simba kimeweza kufanya mazoezi siku ya leo kikiwa na full mkoko. Tukisema full mkoko, basi ni wachezaji wale wote ambao 25 waliweza kutoka katika ardhi ya Tanzania, basi waliweza kukutana na kocha Pablo Franco Martini katika programu zake za Kihispaniola. Hakika kocha huyu anafundisha soka la tiki taka, tiki taka. Kwa hiyo siku ya leo wachezaji wa Simba waliweza kufanya mazoezi na kila mtu akaweza kuenjoy katika mazoezi ambayo kikosi cha Simba kiliweza kuyafanya. Ukiangalia Simba wameweza kukutana na mtendaji mkuu Barbara Gonzalez, bila kusahau mwenyekiti wa bodi hapa tukienda kumwongelea Abbas Try Again na watu wengine wameweza kuambatana. Kwa hiyo kikosi cha Simba kimeweza kufanya mazoezi na hakika kila mtu ameweza kuenjoy program za kocha Pablo Franco Martin. Tunakukumbusha tu kikosi cha Simba ambacho kimeweza kuondoka nchini Tanzania ni kikosi cha wachezaji 25 kama ifuatavyo. Namba 1 ni Aishi Manula, 2 ni Beno Kakolanya, 3 ni Ali Salim, 4 ni Shomari Kapombe, mchezaji wa 5 ni Israel Patrick Mwenda, wa 6 ni Gadiel Michael, mchezaji wa 7 ni Mohamed Hussein, mchezaji wa 8 ni Henock Inonga, mchezaji wa 9 ni Pascal Wawa, mchezaji wa 10 ni Joash Onyango, mchezaji wa 11 ni Kennedy Juma, mchezaji wa 12 ni Erasto Edward Nyonyi, lakini mchezaji wa 13 ni Jonas Mkude, mchezaji wa 4 ni Mzamiru Yassin, mchezaji wa 5 ambaye ameweza kutoka katika ardhi ya Zambia ni Sadio Kanouté, mchezaji wa 16 ambaye amekuwa ni wimbo katika nchi ya Zambia mara baada ya kufanya mazoezi siku ya leo ni Bernard Morrison, ambapo ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu chini ya kocha Pablo Franco Martin. Na mchezaji wa 17 ni Larry Bwalya ambaye anatokea kule kule katika nchi ya Zambia. Mchezaji wa 18 ni Hassan Dilunga, mchezaji wa 19 ni Jimson Mwanuke, mchezaji wa 20 ni Hassan Dilunga, mchezaji wa 21 ni Ibrahim Ajibu, mchezaji wa 22 ni Dennis Kibu, mchezaji wa 23 ni Peter Banda, mchezaji wa 24 ni Meddie Kagere, mchezaji wa 25 ni John Bocco Rafael Adebayo. Kwa haraka haraka ni wachezaji ambao wameweza kukosekana hapo. Kuna wachezaji ambao walikuwa ni muhimu lakini kutokana na majeraha yao na bado hawajawa fiti 100% kuipambania Simba ni Tadeo Lwanga pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu, lakini wengine hawa ambao waliweza kuacha basi waliweza kuacha kutokana na sababu za kiufundi kama Jeremia Kisubi, Yusufu Muhilu, Abdul Somadu, Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi hiko ambacho kimeweza kusafiri kina uhakika wa kulipambania Simba na taifa la Tanzania, kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba ndipo kufanya vizuri kwa taifa Tanzania. Tunaongeza nafasi ya uwakilishi kuingiza timu nne katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Hakika Pablo Franco Martini, moja ya makocha ambao wanasifiwa kwa pira tikitaka. Dondosha maoni yako, unaitakia Simba ushindi wa bao ngapi dhidi ya Red Arrow katika mchezo wa marudiano? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.